From the opposition to the ruling regime, and President William Ruto has begun a three-day tour of Narok County, pushing back against claims by his former deputy Rigathi Gachagua that the county and the Rift Valley region had been left behind in development. Ruto slammed the opposition leaders over their pledge to scrap the Social Health Authority and other government programs without giving their alternatives. And as he toured different parts of Narok, Ruto reiterated his stand that the united opposition is being financed by retired President Uhuru Kenyatta. Ken Gashuhi with more.
President William Ruto's three-day tour of Narok County kicked off on Tuesday,
Mimi sio Laitoriani.
with the president using the visit to hit back at his political rivals.
Wale watu hawana mpango, wale watu hawana sera.
Ruto, who launched and inspected a number of development projects including roads, a market and rural electrification, dismissed claims by DCP party leader Rigathi Gachagua that the Kenya Kwanza administration had neglected Narok and South Rift counties.
Nilienda nikawatafutia pesa shilingi bilioni 3. Contractor ndio huyu. Sasa ile barabara ya Ngoswani kwenda Naikara kwenda mpaka Morijo kilomita 30 tayari imeshawekwa lami. Airport ile nilikuja kuanzisha hapa Narok, hiyo airport imebaki miezi miwili tukamilishe, tukuje tupatie nyinyi muendelee.
Ruto also commented on the future of the country's healthcare system, attacking the opposition for pledging to abolish the Social Health Authority without explaining an alternative. He described the proposal as retrogressive, accusing its proponents of failing to prioritize the interests of Kenyans, particularly low-income families.
Ati mnatuambia ya kwamba turudi NHIF ya watu milioni 8, tuache SHA ya watu milioni 32. Kwani nyinyi mnatupima akili namna gani? Ati mnatuambia turudi NHIF ile ulikuwa unangojea miezi 3 kabla hujapata matibabu. Hii ya SHA ukienda siku hiyo hiyo, ukijisajili siku hiyo hiyo, tayari inakupatia nafasi ya kutibiwa siku hiyo hiyo. Nyinyi watu wa upinzani, wacheni kutubeba ufala, my friends.
The president repeated claims that retired President Uhuru Kenyatta was bankrolling the opposition.
Mimi nataka niwaambie nyinyi watu wa kutumwa, watu wa vibaraka wa mtu fulani, nyinyi tafuteni sera, my friends. Na mimi nimewaambia juzi, hata kama wewe umelipwa, wewe huwezi kutumia akili kidogo. Ati unakuja kutuambia ati unapinga housing kwa sababu kuku haiwezi kupanda stairs ama haiwezi kupanda orofa.
Ruto's Narok tour comes days after Gachagua visited Emurua Dikirr on Friday in what is fast becoming a political contest for the region ahead of the 2027 general election. Local leaders allied to Ruto assuring him of their support.
Hatuna mpango ya kando. UDA na Mheshimiwa Rais Ruto, hii hesabu ni kitanda yako, ni bedroom yako.
Narok North ni pahali ambapo hatukuwa naye wakati ya ile election, lakini leo nataka kuguarantee watapiga 100%.
Ken Gashuhe, KTN.
To a very sad story now.